Huwezi ukawa ama ukaficha ukweli kwamba Stephen Curry ni mmoja kati ya top players kwenye NBA. Na katikati ya msimu wa mwaka jana nilikuwa nafuatilia records kwamba Warriors wakicheza na Curry na Warriors wasipocheza na Curry. Kuna wakati ulifika ni kwamba Warriors walienda michezo 60 bila Stephen Curry, na katika hiyo michezo 60 walikuwa wamefungwa michezo 31, wameshinda michezo 29. Unaweza kuona kwamba ni kitu cha ajabu, yani ni kama asipokuwepo Curry ni kwamba no party, hatuwezi kushinda. Kwa hiyo ni point guard ambaye anawaongezea kitu kizuri sana Warriors. Unajua mpaka kuna wakati watu wanamlaumu kwamba Stephen Curry anacheza mchezo wa kuiba. Yaani ni kama anaiba, anamuibia refa kwamba
Niliona kochi wa Sacramento Kings anasema waamuzi wanatakiwa wawe makini sana na Curry.
alilalamika. Wawe makini sana na Curry.
Ni kama anavunja kanuni hivi na
Kutokana na aina ya uchezaji wake ambao watu wengi hawajazoea kwenye NBA.
naam.
Lakini Warriors wao wenyewe wanajua contribution ya Curry anapokuwa uwanjani. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongeza kitu kikubwa sana positive. Kufungwa michezo 30 bila Curry, zaidi ya michezo 30 mnafungwa kwa sababu tu amekosekana mtu mmoja ambaye labda angeweza kuwasaidia kupata matokeo. Nadhani wanatakiwa wakae chini waliombee hili sana kwamba msimu huu hapa basi majeraha yawapitie mbali. Yeah, nadhani hicho ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kikawaokoa Warriors.
Kuna na scenario ambayo ilitokea, kama unaikumbuka ile ya Mane na Leroy Sane ya Bayern Munich, ambako Mane aliweza kumtwanga ngumi Sane. Ilitokea pia kwa Warriors, na ile video ilienda viral na nini mpaka ikagawanyisha timu, baadhi ya wachezaji kutoelewana, ya Jordan na kugombana na mwenzake.
Alipigwa kona.
Kwa hiyo nadhani pia hiyo nayo ilileta sintofahamu kwa wachezaji kutoelewana na nini, na wakati wanamkosa Curry, hawa Jordan na Draymond wakawa kama wafanyije, hawaelewani na wanategemewa na timu. Kwa hiyo walitwangana huko,